Na nielekeze kwamba ni marufuku wataalamu wa TANESCO kubaki maofisini, wabaki watu wanaopokea fedha, wengine wote site. Ndio maana nishaelekeza na hapa narudia kwamba ni marufuku mfanyakazi wa TANESCO nchi nzima kuvaa tai ofisini siku za kazi, kuvaa suti ofisini siku za kazi, kuvaa kaunda suti ofisini siku za kazi. Siku zote mfanyakazi wa TANESCO site na overall basi. Sana sana huwe na nyundo, wana msumari wa kwenda kugongelea mawaya basi. Ndio maelekezo ya wafanyakazi wa TANESCO. Sio Chato, sio Geita, nchi nzima. Tanzania na vijiji 12,268. Namshukuru Mheshimiwa Rais, mwaka jana wa fedha alitupa shilingi bilioni 375 kupeleka umeme vijijini. Mwaka huu ulioisha ametupa shilingi bilioni 492 kupeleka umeme vijijini. Nichukue nafasi hii kumpongeza na kumshukuru sana. Dhamira yake ni kubwa na njema sana. Kazi yetu sisi ni kusimamia fedha hizo. Niwapongeze TANESCO na REA katika hili. Mwaka 2015 vijiji vilivyokuwa na umeme vya nchi yetu vilikuwa ni 2018 basi. Lakini kutoka mwaka 2015 mpaka leo vijiji ambavyo vimeshaunganishwa umeme kwa nchi nzima ni 8,102 kwa takwimu ya wiki iliyopita. Hongereni sana. Kwa mimi matarajio yangu vijiji 3,998 vilivyobaki vitafikishiwa umeme ndani ya muda mfupi. Ndio maana nimesema mwafuate wateja. Na kwa malengo tumetuwekea ni Juni mwaka 2021 vijiji vyote vya nchi yetu vimeshafikishiwa umeme. Kwa hiyo nisimamieni. Ndio maana nasema msibaki ofisini. TANESCO na REA popote walipo. Kwa ndugu zangu, ujenzi wa ofisi hii lazima uchochee na kuhamasisha utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini ulingane na kuwapelekea huduma wananchi. Nafurahi meneja wa TANESCO wa Chato na REA mmejitahidi. Chato ina vijiji 115. Chato ina vijiji 115. Hadi leo vijiji ambavyo vimeshapata umeme ni 108, bado vijiji 7. Hongereni sana. Kwa hiyo na matumaini vijiji 7 hivi vitakamilika kabla hata mwisho wa mwezi wa Novemba, mwezi ujao, ili mwanze kuhangaika na vitongoji. Meneja wa TANESCO Chato yuko wapi? Naomba nikupongeze sana kwa niaba yako